Yesai, mambo vipi? Uko fresh? Habari za saizi popote ulipo. Ni Mr. T tena ndani ya mjengo wa Indundi TV kwenye kipindi cha You Know About Movies. Siku ya leo ninaye mgeni ambaye anajishughulisha na uigizaji kwa upande wa comedy. Ameweza kudema leo ndani ya mjengo wa Indundi. Tutaweza kubadilishana mambo mengi na tutaweza kuongea mambo mengi. Basi usikose kusubscribe channel yetu, na pata kuja alama kengele, bonyeza hapo ili unapata vipindi vyote vya filamu, vipindi vya music na vipindi vya sport. Na hisi kwamba utanufaika na kufarijika sana pamoja na Indundi TV. Na nyuma kamera ni naye Mr. Amini ambaye ni mkali wa quality. Basi mara moja acha nikupeleke kwa mgeni wetu, karibu sana. Yes, kama nilivyokuambia kwamba ndani ya mjengo leo nimeangukiwa na dada mrembo ambaye ni mwigizaji vile vile kwenye sekta ya comedy, anazidi kufanya vizuri. Mara moja utapata kumsikia na ataweza kuelezea tu mambo mengi sana. Mambo vipi sister?
Poa.
Uko fresh?
Ko fresh.
Swaga kama zote.
Nashukuru Mungu.
Hebu niambie kwanza, kabla wewe kufika hapa kwenye Indundi TV, wakati uliamka vitu ngapi ambavyo ulianza kuvifanya vilikuwa vya muhimu sana na vikaweza kukufurahisha?
Ninaamka nkamvuge kwanza mu Kirundi. Nabyutse ndashima Imana, ndangije ndibrosa, ndangije cya gatatu ndaraba ukuntu bategura abana batora ku ishuri basi.
Ni kitu gani ambacho kwa sasa kimekufanya wewe uanze kujiona kama ni star?
Ni ibintu byinshi cyane. Maze kubona ko ntangiye kuronderwa n'abantu ngo dukorane, ngo cyangwa maze kujya ahantu nkasanga umuntu aramvuze ngo ujya muntu kuni, nicaye ahantu ugasanga umuntu abantu barimo baramparira ko ngo niwe siwe, ibyo bitako bimpa kumenya yuko mfise aho nageze.
Kabisa, nikizani umesikia vitu vingi ambavyo vimemfanya yeye kujiona star, lakini mbele ya yote basi tuende kwanza uweze kujitambulisha. Hiyo ilikuwa ni kionjo tu, upate kujua jina lake, anaishi wapi na anafanya kazi gani. Basi karibu uweze kujitambulisha jina lako kwa washabiki wako na uweze kuambia sehemu ambapo unaishi na kazi ambayo unayoifanya.
Kw'izina ryanje nitwa Niyonkuru Donata, aba mu Cibitoke rya Kanyoni, haba mfise umuryango. Akazi nako sinavuga ko mfise akazi, mfise ubuzi bwinshi n'amadiri menshi, urumva ndose idiri aha hantu ndakora.
Kwa ile kazi sasa ambayo unaweza ukasema kwamba hii ndio kazi yangu kwanza ambayo niko nayo, kinyume na hizo zingine labda zinazokuja kuja hivi.
Ndi umukomediye, ndakina komedi, niko kazi kanje mbona ubu kambeshejeho.
Ne, kutokana na kazi yako ya comedy, hebu tuambie kidogo. Je, comedy kweli ina thamani, eh? Ina thamani kweli kwenye nchi yetu ya Burundi? Kweli watu wanaichukulia na heshima?
Ego, ubu mbere niho twabikoraga badutwenga bagira iti mugabo ubu aho tugeze ubu abantu barayubaha, kandi kuri nje mbona ko ari ikintu gikuru mu buzima bw'iwanje kandi nkunda, mbona kingejeje kure.
Safi sana. Na hivi comedy kama watu wengi walikuwa wanaichukulia mtaani, labda walisema kwamba comedy Burundi haina nafasi kubwa sana, sijui wacheza comedy wa Burundi, kwa sababu kuna yale majina ambao kuna wale watu ambao wameshagajulikana tayari, sijui niwazungumzie mfano Kigingi, tunasikia Gasore, tunasikia Mutima, unaona hao ni watu ambao tumeshasikia sikia sana. Kwa hiyo vipi nyinyi ambao mko nyuma yao, kwa hiyo mnajichukulia aje na mnaionaje hii comedy? Kweli mtaweza kuwafikia?
Yego tuzabashikira, ariko Imana ishobora kudufasha tukanabarengana, kubera ko ibyo ejo ntawe ubizi. Kubera ko komedi twebwe turi inyuma yabo, aho turi naho bageze sinamenya ukuntu nabivuga, urumva bari hajya bazahava binjire mu kindi mu wundi murwi, natwe hajya bari natwe tuhashike.
Na tukirudia nyuma kidogo, kabla miaka miwili miaka mitatu, Burundi comedy ilikuwa hamna zaidi ya wacheza Ninde, tulikuwa tunaona Wasakubu, Munyare, ndio watu ambao tulikuwa tunawafahamu sisi na kuwajua. Lakini baada ya hapo tukaanza kuona comedy zinatoka Tanzania za Ebitoki, tunaona Mkali, tunaona sijui Bwana Mjeshi, tunaona comedy kwa wachezaji wa comedy wengi Tanzania. Baada ya hapo tuko na Burundi na nyinyi mara moja baada ya Ebitoki tuko na Burundi na nyinyi mnaanza kufanya video nyingi sana. Je, ilitokea mliwaiga wa Tanzania au vilikuwa tu ndani yenu, vilikuwa bado havijafunguka, mlikuwa mlikosa njia?
Ntitwabize gusa baraduhaye umuco, kuko ngaha mu Burundi twe twarabitinya bivanye n'ukuntu ushobora kuvuga ati ikintu kiri muri wowe kandi uragikunda mugabo ubuze ukuntu ugikora.
Bajya baradufunguriye inzira, twabonye mbega twebwe bajya kukibakora, twe kuki tutabikora? Mugabo ngaha mu Burundi kenshi ikintu cy'uburyo cyane cyo cyatugoraga. Mugabo ikintu kitunezeza kugeza no mu mashano uko abantu benshi bamaze kubyijukira, abantu babona ko ari ikintu cyiza abantu bakeneye mu Burundi. Ego.
Vizuri sana. Na tukikuangalia wewe ni msichana mrembo sana, lakini ni katika sekta yako ya uigizaji uliamua kucheza comedy, lakini kwenye filamu tukikuweka wewe unaweza ukacheza zile movie kabisa za mapenzi kwa muonekano na movie hiyo ikatoka nzuri sana. Hivi je, kwenye comedy mna vile vitu vya kimapenzi mapenzi hivi kama movie au ndo aje sasa?
Nje kugira ngo ninjire muri comedy, kwanze nabanje nja muri sinema. Ndafise sinema nakinye Ndoto muri JFS, n'iyindi Intwari y'Urukundo nakinye amasena abiri nyine. Yo sinabikinye by'urukundo bwawe, nakinye ndi umukobwa nyine w'umubandi nyine w'umumaraya, nigisha umwana kujya muri izo ngeso. Hama mugabo kenshi turimo turakora nagoma turi kina amasinema, nagoma ngiye mvuga utuntu dutwenza cyangwa nkakora ibintu bihwanye n'abandi. Hama rero ndabareka nigire muri comedy. Comedy ya mbere umuntu yankinishije comedy yitwa River. River, ni River ndayikoze ya mbere, ko twari twavuze ko tugomba kugira inkebuzo muri JFS. Ndakora comedy ya mbere, mbona ndashoboye, karapaza bava turashoboye. Mugabo raba kuntu uhindura ururimi, kuko nari mvuga Ikinyarwanda cyinshi, raba kuntu uhindura ururimi, ahamwe akanca inguvu, ahandi akandemesha. Bitako rero bintu sinema sinayishamo inguvu cyane, bitako nshamo inguvu muri comedy, kuko nabona abantu harimo baranikuraje cyane ngo bandanya comedy.
Mbona watu wengi sana wanasema kwamba kwenye comedy hakuna zile seni zenye ziko romantic? Hivi ni kwa nini? Ni kwa nini kwenye comedy hamwezi mkatia sini ambazo ziko romantic? Mpenzi akacheza na mpenzi wake wakapigana mabusu. Hivi kweli kwenye comedy vipo?
Twebwe ntabyo urabona, tube turakina tukina comedy uruhande rumwe, tugakina serious. Twe turatubikina ibyo ngibyo, uri mu rukundo, uri kumwe na chéri wawe, ukinjira muri mpundu, twe turabikora.
Na ukifanya mambo kama hayo, je, havikuletei matatizo labda kwa mchumba wako aidha kwa mume wako eh?
Ego, birazana, mugabo mpita kumenya ukuntu ndabimwumvisha ko bijya no gukina simba biri mu mutima w'iwanje. Nkanabwira ati hajya igihe tuba tugomba tugiye kwite, tumaze gushwana hanze, tumaze gushwana pembeni, ugasanga baduhaye role nyine, mugabo twebwe tuba dufitanye inzigo, mugabo ntabwo tuyerekana muri ako kanya. Nkabwira tumva ntubiye ko aba ari ukuri ko tubikora nje nawe.
Na kwa upande wa comedy, wewe ni mwanamke ambaye ulijituma kuingia kwenye comedy kisha unafanya vitu vya kuchekesha, mfano havikutupii heshima hivi kwenye familia yako aidha kwenye marafiki zako kukuona kama ule ni nani, yule achana naye, yule ni mcheza comedy, yule ni chizi tu? Havikushushii heshima fulani hivi wewe mwanamke mrembo kama wewe kucheza comedy?
Bwa mbere nkibitangura barangwanyije abagenzi umwe, mugabo abandi kwa ko mu buzima bwanjye twari kumwe nagoma ndabatwenza gusa umwe, umuryango nawe ni umwe, nawe ni papa wenyine angwanya kugeza n'ubu. Mugabo abandi bose bamama bamuyomba, basaza banje bampa courage, na nyogokuru yandeze ampa courage, kubera ko nabikuraga kuva nkiri muto ku rusengero.
Kwa hiyo unavyozungumza kwamba baba yako hadi saa hizi havitaki, kwa hiyo ni njia gani ambayo unataka uitumie wewe ili baba yako aweze kukupatia ruhusa kabisa kama mzazi?
Azagenda abyemera, azabyemera buhoro buhoro uko abona abigwanya, nanjye nkabona ndabandanyije. Mugabo nabimubwiye ndabimusana bati ndeka, kubera yuko nibyo mbona sinize, nta diplôme mfise, nta bushobozi mfise vuba ngo ndaronka imitahe ibiki n'ibiki. Mugabo iki ndimo ndakora kirangurira amavuta, kirangaburira, kiranyambika, reka nje ndagikore. No njye kwiba kandi mfise impano y'iwanje. Ndavuga ati papa wese nshobora no gusaba 100,000 cyangwa 200 ngo ubimpe, mugabo akazi nkora karabimpa. Yego.
Au ni mzee anafua kwa sababu labda umpatie hata 50,000 mzee kwa mwezi?
Arafise amahera, arafise amahera, sinibaza ko
Lazima anaweza akasema kwamba mtoto kisa yeye mi kumchukia ni kwa sababu hata hela yake ya hizo kazi sijawahi kuzipata.
Sinzi nawe yabivuga, mugabo yabimbarira akanshira akanyibwira ati wowe impamvu nuko nuko, mugabo si uko.
Basi tuambie neno moja, kama baba yako saizi yuko anafuatilia hii interview yako, kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Inde papa?
Neno moja tu ambalo unaweza kumwambia baba yako kutokana na kama anatazama kweli hii interview.
Papa wanje, ndakwinginze umbabarire kandi undekere akazi kanje. Nukuri ndagukunda, mugabo sindagusuzugura kandi sindabirengako. Ndabikunda, ni impano yiwanje, kandi ntugire ikibazo tuzavugana.
Yes, hiyo ni ujumbe ambao umemfikishia baba mzazi. Baba, kama unafuata interview, hicho ni kipaji ambacho Mungu aliweza kumpatia mtoto wako, jaribu kumuelewa na kumuongoza ili aweze kufikia ndoto zake. Basi kwa kwenda kwa kumalizia malizia, hebu tuambie, tunaona mfululizo wa comedy zako ni nyingi sana ambazo unazitoa siku kwa siku. Hebu tuambie kidogo kutokeana na siri ya mafanikio yako. Je, kwa sababu tunaona kazi ni nyingi sana, labda nje kuna gari, labda tayari nyumba umeshaanza kujenga hivyo, labda ndio maduka umeshafungua. Hebu tuambie kidogo siri ya mafanikio kwa vipi?
Nta modoka mfise, nta nzu, mugabo ndafise ikintu cy'amatafari ndimo ndabumbisha nyine.
Imetoka kwenye movie, kwenye comedy.
Kuri comedy.
Hongera sana.
Ndose ku kwezi ndabumbisha, nkaturira, nkagurisha.
Vizuri sana. Na ikitokea wewe unapata mdhamini kwa labda kwa nyingine lugha unaweza kusema management, ikitokea unapata management nzuri ya kukushika na kuendeleza kipaji chako mbele, unaweza ukajichukuliaje?
Ndamuronse. Muri kano kanya sinshobora kuvuga ikintu na kimwe.
Kwa nini?
Burya urashobora kuvuga ngo urarose ikintu, ndashobora gupanga nka jewe ndashobora kuvuga ndanindo nk'amahera ndagenda nkora iki, mugabo ndayarose sicyo nkora. Ndayifise uva sinshobora kuvuga hama ejo nindamuronka, hama nimbone bijya bintu navuze, abankurikiranye babonye ko ntagikoze avuga ko ndi umubeshi.
Kwa watu ambao wanaokusikiliza kwa kumalizia, kwa hiyo una target gani wewe kutokana na kipaji chako cha comedy imesababisha hadi baba mzazi anashindwa kukuelewa? Labda kuna wengine marafiki kama ulivyozungumza mwanzo walikuwa hawakuelewi, lakini polepole wakakuelewa. Kwa hiyo target yako ni ipi kwenye sekta yako ya comedy, ili labda babako akisikia target yako au iza vision yako aweze kukuelewa na kusema no, acha nimwachie mtoto wangu njia, na mashabiki wako wakasema no, acha kumbe tumshabikie, na marafiki zako wakasema no, acha na sisi tujitupe kwenye hiyo kazi yake ili na sisi labda tutaweza kunufaika. Kwa hiyo ni target gani ambayo uko nayo wewe kama wewe kutokana na uigizaji wako wa comedy?
Nicaye kenshi kwa kicara niyumvira vuga ati nindonka ikintu muri comedy cyangwa iki kintu nzabanza gukora cyangwa icyo mparanira. Jewe comedy mparaniye ko nindonka icya mbere nzabanza kwanza mu buzima bwanje mu minsi isanzwe ari ikintu nasezeranyije nyogokuru wanje wandeze nzamukorera. Hama ndangije mu gace k'iwacu, gatumba k'iwacu, hari ingorane cyane z'abantu bameze nabi. Kandi navuze ati nindonka amahera bwa mbere menshi nzabanza njye gufasha abo bantu. Ni benshi cyane, ni imfubyi, ni benshi. Nkaba nkazaronka amahera akwiye pa muri comedy, nzabanza nduhukire ku gatumba.
Vizuri sana, nikizama amesikia ndoto zake. Kwa hiyo kama ulivyosikia ndoto zake, inatakiwa uweze kumwekea mkono wa baraka ili aweze kuendelea na kazi zake. Basi swali la kizushi, ikiwa saa hizi panakuja Ebitoki, panakuja Mkali, panakuja Mutima, panakuja Kigingi, kwa hiyo wanakuambia uchague mmoja kati ya wanne ufanye naye comedy, utafanya na nani?
Nakora na Kigingi.
Kwa nini Kigingi?
Kubera yuko ni Umurundi, ni Umurundi w'iwacu kandi ndamukunda.
Ya, vizuri sana. Kama Kigingi anafuatilia interview, basi huyu ni ujumbe wake, nahisi kwamba ameweza kusikia na ataweza kulifanyia kazi. Tunashukuru sana kwa wote ambao waliendelea kufuatilia kipindi chetu cha Know About Movie tukiwa pamoja na Donath katika mjengo wa Indundi TV, na aliweza kuzungumza mambo mengi, uliweza kumsikia. Basi neno moja kwa washabiki wako wanaokuangalia.
Ah?
Neno moja, neno moja.
Ijambo rya mbere mba ndababwire, ndabakunda cyane. Mwitege ibintu bishasha birimo birabyuka muri Burundi, abana b'i Burundi, byerekeye n'impano zabo. Iryo tubasabye rero mudufate mu mugongo, mudushigikire, kandi tukaba tubakunda cyane. Mwah.
Yes, huyo ni Donath, tunashukuru sana. Basi kama kawaida tunazidi kushukuru kwa wote ambao endelea kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, na nyuma kamera ni naye Brother Amini ambaye alifanya tuweze kupata quality kama hii. Kwa hiyo tunashukuru sana, asanteni.